Nasema nitakufanyia kitu kibaya, nitakufanyia kitu kibaya. Huwezi kulazimisha kunitoa kwangu mimi. Haiwezekani hata siku moja. Unanitoa kwangu nipeleke wapi?
Najua kwamba sio wewe unaniambia hivyo vitu. Kuna kitu ndani yako kisha kuingia. Kwa sasa unaniona mimi ni mbaya, lakini bado utakuja kunishukuru. Najua kwamba unanichukia. Najua kwamba sasa moyo wako uko kule. Ila tunaamini kabisa wote kwa pamoja kwamba umerogwa. Wewe kwa akili yako huwezi ukavaa nguo kama hizo, huwezi kuwa na hali kama hiyo. Mwana mitindo, mtu na heshima zako nyingi, angalia sura yako ilivyo. Utafikiri umejipaka masizi. Hatuwezi tukakubali Juliet. Juliet, fanya ufanyavyo, ongea unavyoongea, lakini lazima nikufikishe kwa mama. Nimemwahidi mama lazima nikufikishe nyumbani. Lazima tukufikishe, lazima.
Wewe kinyago wewe, nakwambia utanitambua, utanitambua tunakwambia. Siwezi kukubali unifanyie vitu vya kipuzi kama hivi. Unanitoa kwangu kwa nguvu ili unipeleke wapi? Nani kakwambia mimi nataka kwenda mjini? Sihitaji kumuona mama wala baba wala yoyote yule. Nachohitaji ni kumuona mume wangu kipenzi. Unanitoa kwangu napapenda mwenyewe. Huko ndo panaponipa utulivu wa nafsi. Sijui unanipeleka wapi huku. Watu wengine mna vihelehele, nani aliyekutuma? Mwanaume mtu mzima ovyo, lione. Sura yenyewe unatisha. Kwanza kitulizo cha nafsi yangu na siku mbili simuoni, sijui mmempeleka wapi. Yaani sasa hivi nyewe hamnifahamu vizuri. Hamnijui tu vizuri. Mume wangu kwanza yuko wapi? Na mnanipeleka wapi? Kwa nini mtoe kwangu kwa nguvu? We kama nani? Ni nani kwangu wewe nakuuliza? Mjinga mmoja wewe.
Haya, baada ya kuwa amekuja kwako, kilichoendelea nini? Maana umesema kwamba alikuja kwako kuhitaji huduma, alikuja kama mteja. Sasa kama alikuja kama mteja, kwa nini uko na hali kama hiyo? Maana ninaambiwa kwamba hali yake si nzuri, muonekano wake umebadilika, lakini akili yake anafanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Ni vitu nilivyovisikia, sijavishuhudia. Naomba unielezee. Ukiniambia ukweli mimi nitakuacha salama. Sidhani kama ukiniambia ukweli kila kitu hapa nitakufanyia hiana. Niambie ilikuwaje baada ya hapo.
Ni kweli bwana afisa, mimi naomba niongee ukweli. Yeye alikuja kama mteja, alikuja kama mteja wangu akihitaji huduma kwamba mambo yake hayako sawa. Alikuwa anahitaji kuwaondosha watu wawili wanaopendana. Aliniambia kwamba bwana yake, yaani mme wake, mchumba wake, alichukuliwa na mdogo wake, akanahitaji usaidizi. Usaidizi huo alihitaji kumwondosha mmoja wapo au wote kwa ujumla. Basi nilivyoanza kumtengenezea dawa, unajua mheshimiwa, hata mimi nina moyo, nilijikuta nampenda yule binti, nikatamani awe mke wangu. Basi tukaanza kuzungumza, tukapatana kwamba ni muoe. Sina ubaya mwingine isipokuwa ni mapenzi tu mheshimiwa.
Inawezekanaje? Inawezekanaje kwa umri wako umoe binti mdogo kama yule? Alafu mazingira yako unayoishi ni mazingira ya bushi sana. Mazingira unayoishi ni mazingira ya kijijini na duni sana. Ni ngumu sana kwa mwanamitindo kama yule kuolewa na wewe. Wala haijawahi kutokea. Kama anawakataa watu wa kawaida ambao ni matajiri na nafasi zao, leo wewe waje kukubali wewe. Ila mimi naamini kuna kitu nachokificha hapa. Ungeniambia uwazi wa kila kitu. Najua kuna kinimacho ulichokitengeneza hapa. Sisi hatuwezi tukakibaini, lakini wewe ukikisema ndio unaweza ukakiondosha pia. Naomba utafakari kwamba yule binti ni mtu ana wazazi wake, lakini anahitaji maisha tofauti na hayo unayotaka kumfanya aishi wewe. Nikwambie tu mheshimiwa mganga, mganga jiangalie sana. Mara zote huwa napenda haki, napenda watu wa kweli. Najua kuna kinimacho ulichokifanya hapo. Bila shaka kuna kitu sio bure. Ukiweke wazi hapa na ukitatue, tunataka binti wa watu waendelee kuwa salama na arudi kwao. Hapa sasa nigonge. Ila inabidi niandae mada za kwenda kuongea. Nimgongee baba mkwe, lakini nikifika nitafanyaje? Cha kwanza namsalimia, lakini inabidi vitu vitatu vya msingi niongee naye kuhusu swala la mahali, namna ya kuishi na binti yake, na vipi tutaweza kumaliza tofauti zetu kati yangu na mchumba wangu, maana maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Bora leo tufikie tamati, tufikie suluhu. Sitaji hata mambo ya sherehe mimi, sitaji hata ndoa mimi. Nikamilishe tu kutoa mahali niende na mke wangu. Ngoja nigonge. Nimgongee baba mkwe.
Maana unajua huwezi ukaingia tu kwa kukurupuka bila kubisha hodi. Na nimeambiwa kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo anahitaji kwenda naye kwa utaratibu mkubwa sana. 1, 2, 3. Karibu. Bosi, ni kweli ulichokisema. Lakini mimi na Chiku tulikuwa ni marafiki wakubwa sana. Na niseme kwamba Chiku ni mtu mzuri, alinifanyia vitu vizuri zaidi. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba Chiku tungeweza kuwa wapenzi. Tuliamua kuendelea kulinda heshima yetu. Na baba, niseme kwamba mimi ningekuwa ni mtu mbaya, mtu mwenye tamaa kama walivyo wanaume wengine, ningeweza kumtamani na kufanya naye vitu ambavyo havina maana. Lakini nilimwambia ukweli kwamba kuna mtu ambaye nampenda. Nina mchumba wangu ambaye tumeweka miadi mingi tu ya kufunga ndoa. Nikatamani kwamba kuona Chiku tunaendelea kuwa marafiki tu na watu tunaofanya kazi pamoja. Lakini pia nikamwambia Chiku inawezekana mimi na yeye tukawa kama ndugu, tukawa kama kaka na dada. Kwa sababu tangu nimefika hapa nimekuwa nikiishi na nyie kwa wema, hatujawahi kukosana wala kukwazana kwa lolote. Ila sifikiri kwamba ipo siku nitakuja kuwa na mahusiano na Chiku. Na mheshimu kama dada yangu, na mheshimu kama mtu wa karibu sana kwangu.
Pole sana mzazi mwenzangu, nimesikia yaliyokupata. Najua ni jinsi gani unavyojisikia wewe kama Mama Juliet. Najua hilo, mimi mwenyewe najisikia vibaya, na ndio maana nimekuja kukupa faraja. Lakini kwa kuwa mmeshachukua hatua, Mwenyezi Mungu atawatangulieni. Juliet atarudi akiwa salama salimini. Tuamini hilo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana Mungu ni kila kitu kwetu. Hakika Juliet mtoto wetu atarudi salama. Mzee mwenzangu, ninajua unavyojisikia. Hata mimi najisikia hivyo hivyo. Maumivu unayoyapata na mimi pia nayapata kwenye kifua changu. Mimi ni mzazi, hata wewe pia ni mzazi. Kwa ni kuombe tu, usiwe na huzuni. Cha msingi ni kumuomba Mungu. Mungu bana, hakuna kinachomshinda mbele yake. Asante ndugu yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa hatua zimeshafanyika. Na pia namshukuru kijana wako Dominic, amekuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha Juliet anarudi hapa nyumbani. Hakika mwanao umemlea vizuri sana, umemlea vizuri sana. Ameniahidi, kwanza amechukua gari, kamfuata Juliet. Kaniahidi hawezi kufika hapa bila Juliet. Kaenda kule kijijini kwa yule mganga, kamfuata Juliet. Naamini atakuja naye. Hakika kijana wako ana moyo mzuri sana kama ulivyo wewe. Na nashukuru sana umekuja kuniona. Wewe ni mtu mwema kama alivyo mtoto wako. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwanangu atakuwa hapa, mwanangu atarejea nyumbani. Usijali Mama Juliet, jisikie amani tafadhali. Amini sheria zipo. Mwenyezi Mungu atatusaidia. Isitoshe ameshaanza kutusaidia, mwanga tumeshaanza kuona sasa. Na kuhusu mwanangu Dominic, huo ni wajibu wake. Kama unavyojua, familia zote mbili tuna mshikamano wa hali ya juu, tuna ushirikiano sana. Kwa hiyo ni wajibu wake yeye kuhakikisha Juliet anarudi hapa. Mama Juliet, mimi nakuomba usihuzunike, usisononeke, tumwombe tu Mungu. Mtoto wetu ataletwa hapa. Utamuona tena mwanao Mama Juliet. Kwa hiyo ondoa hofu, amini hilo. Dominic akiahidi kitu lazima akitimize kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mama Juliet, naomba ukae tafadhali, jitulize, kaa, usubirie tu mwanao kumuona. Dominic akiahidi anatimiza.
Sijui Mama Kazola ananichukuliaje mimi? Ananichukulia mimi ni mnyonge sana, lakini asiamini hivyo. Mimi sio mnyonge kama anavyofikiria. Mimi sasa ni matawi ya juu. Mimi ni habari nyingine. Kwa sasa tuko vizuri, tunaweza kubadilisha nguo tunazotaka sisi. Yaani Mama Kazola namuona kama vile mfamaji, aishi kutapatapa, anajifanya kunipiga maneno maneno, anajifanya kuniletea mambo ya utani utani, kunichamba we, lakini lengo lake moyo unamuuma kuniona mimi napendeza. Anatamani nirudishe kwenye maya yake.
Lakini mimi siwezi kumrudia kibibi kama yule. Yaani mabinti wadogo wadogo wapo wengi hivyo. Nianze kuhangaika na wewe? Nihangaike na mtu ambaye mashavu yako ameshachuma kunde? Haiwezekani. Mimi nenda na wakati. Pambana na hali yako Mama Kazola. Achana na mimi kabisa.
Sofia mke wangu, unajua nilivyoangalia wakati wazazi wetu wanafunga ndoa, nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka matukio ambayo yana furaha ndani yake na yana huzuni ndani yake. Kuna vitu vingi nilivyovikumbuka, vingine sipendi hata kuvisema hapa, maana nahisi vitaniumiza moyo, lakini vingine vinanifurahisha zaidi. Sofia wangu, unajua nakupenda sana. Nakupenda kwa sababu tumepitia changamoto nyingi sana mke wangu, na nitazidi kukupenda siku zote za maisha yangu.
Mimi pia nakupenda sana Lazizi wangu. Niambie, ni kitu gani kilichokufanya ukumbuke maumivu? Mume wangu, naomba uniambie tafadhali. Ni kitu gani hicho kilichokufanya ukawa hivi? Tumekuja tukiwa tuna furaha hadi tumefika hapa. Ghafla na kuona umebadilika. Hebu niambie mume wangu, ni kitu gani kilichokusibu kwani?
Kwanza nimekumbuka nilivyoanza kuja kwenu, nilivyohangaika hadi nikakupata. Mungu akajalia tukafunga ndoa, maisha yakaendelea. Nikakumbuka misukosuko ambayo mke wangu ulipitia, lakini yote ukaishinda. Nimekumbuka siku ambayo ilikuwa ni siku yenye furaha kwetu. Ile siku umeniambia kwamba unahisi kwamba una dalili za ujauzito, na kweli tulivyoenda kupima ukakuta una ujauzito wa wiki 4. Ni siku ambayo nilikuwa na furaha sana. Nilifurahia sana kuona kwamba naenda kumbeba mwanangu, lakini nimekumbuka tulivyompoteza mwanetu. Ni tukio ambalo limeniumiza sana mke wangu. Unajua sikufikiria kama mpaka sasa tungekuwa hatuna hata mtoto. Nimemkumbuka mwanangu tuliyempoteza.
Mume wangu, tafadhali, tafadhali mume wangu usiseme hivyo. Hongera sana mzazi mwenzangu, nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Hakika mlikuwa mmependeza sana. Na hiyo baby face yako sasa. Yaani wewe na Sofia, utasema ni mtu na mdogo wake. Ulikuwa umependeza sana. Utafikiria hujawahi kubeba mimba. Jamani, watu wengine mmebarikiwa mashallah. Hivyo unajua ni kazuri eh? Yaani mtu kabisa una mtoto mkubwa, lakini sasa ulivyo na ka baby face mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kutunuku hilo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mzee mwenzangu, mimi lazima nikwambie, ulitisha. Nakwambia shosti, ulitisha. Mimi nilihisi namuona Sofia, kumbe ni wewe jamani. We ni kazuri wewe. Mzee mwenzangu, mimi nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe wenye furaha tele jamani. Asante sana Zainabu, nashukuru sana jamani. Lakini hata nyie mlionyesha ushirikiano wa kutosha. Mlikuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha hili jambo tunalikamilisha. Hilo nawashukuru. Unajua Sofia ameniunganisha na watu wengi sana, tena wa muhimu. Unajua wewe sio tu kwamba ni mzazi mwenzangu, wewe pia ni rafiki yangu, tena rafiki wa karibu, unaoniombea mema, unaoniombea dua kila kukicha. Hakika wewe ni mtu mzuri sana kwangu. Kwanza nashukuru kwa kuja kuniona tena kwa mara ya pili. Mzee mwenzangu Zainabu, nashukuru sana. Sina cha kukulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kutumia muda wako kuniombea dua. Unajua umefanya mengi sana mzee mwenzangu, nashindwa hata kuyaeleza, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu atakulipia insha Allah.
Hongera sana baba, na kupongeza kwa hatua uliyoifanya. Ni hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Baba, unajua nilikuwa na upweke fulani hivi, lakini umeniletea mama, umeniletea deko jipya sasa. Nilikuwa nakosa pa kwenda kudekea. Hilo baba, nashukuru sana, umejua kunitendea haki yangu. Baba, ninarudia tena babangu, hongera sana, umefanya kitu kizuri sana na umejua kunipa heshima mimi. Kwani nilikuwa mpweke sana babangu.
Asante sana binti yangu Amina. Nashukuru sana kwa pongezi. Kwa sasa naona kama vile kuna utulivu fulani nimeupata kwenye maisha yangu. Lakini Amina, nimefanya yote haya kwa ajili ya kupata stara pia. Ila kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Amina wangu nakuwa ni mtu mwenye furaha. Unapata mtu ambaye atakusimamia kwa ukaribu zaidi, lakini mtu ambaye utamgeuza kama rafiki, si mwingine bali ni Fatima, huyu mke wangu. Unajua kwamba Fatima ni mtu ambaye nimemfahamu, nimekuwa naye, lakini mtu ambaye alikuwa na tabia njema sana. Hatukubahatika kufahamiana huko mwanzo, yaani namaanisha hatukubahatika kuwa na mawazo ya kufikiria kuja kuoana, kwa sababu kila mtu alikuwa na harakati zake. Mimi nilipambana na mambo ya shule, lakini Fatima pia baada ya kuhitimu kidato cha nne aliolewa. Ila yote na yote, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo tumekuwa pamoja tena. Binti yangu Amina, nashukuru sana.
Ni kweli baba, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu amekupa chaguo lililo sahihi. Babangu, samahani lakini nilikuwa nimekuja kukupa pongezi zako kwa sherehe uliyoifanya. Lakini baba, nilikuwa na jambo langu binafsi. Nilikuwa nahitaji na mimi nikuambie. Naomba unisamehe kama nitakukwaza babangu. Naomba unisikilize tafadhali. Eti baba.
Hakuna tatizo Amina binti yangu, hata kama ni jambo binafsi, hakuna siku ya kwamba eti kwamba labda leo niko na likizo au nina muda ambao siwezi kusikiliza chochote kutoka kwako. Wewe ukiwa na shida muda wote ule niambie, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, ziwe nyakati za furaha ama nyakati za majonzi, lakini muhimu ni kuniambia una shida gani. Niambie chochote binti yangu. Wewe nadhani ndio muhimili namba moja kwenye maisha yangu. Niambie una shida gani yako binafsi na kusumbua.
Imekuwaje umeanza kunikumbatia kwa lazima? Au umesahau maneno yako? Ulisema mimi sina maana, sikufai kwa lolote kwa chochote. Mimi ni mtu wa kizamani. Ulisema huwezi ukagusa hata mikono yangu kwa sababu mikono yangu inanuka shida tupu. Sasa leo imekuwaje? Nakuuliza wewe Ana. Shangazi, mbona hivyo lakini? Shangazi, mimi nahitaji msamaha wako. Ndiyo maana nimekukumbatia kwa nguvu. Nimeamua tuje huku nje ya mji ili tuzungumze shangazi, tuyamalize. Shangazi yangu, kumbuka mimi ni mtoto na wewe ni mzazi wangu. Shangazi, usinifanyie hivyo. Shangazi, mimi mwenyewe akili zangu kuna muda huwa najishangaa. Yaani kuna maneno naweza nikayaropoka hadi mwili wangu wenyewe unajishangaa shangazi yangu. Mimi nahisi kichwa sio chote. Akili zangu kuna wakati zinafyatuka shangazi yangu. Naomba univumilie. Wewe si umenilea kabisa shangazi. Unajua madhaifu yangu, mapungufu yangu. Na mimi sio mimi shangazi. Yaani mimi nahisi tu akili zangu huwa ziko nusu. Eti shangazi, nisamehe. Najua unajinyenyekeza kwa sababu ya kitu fulani. Unachohitaji kujua, nilimwambia au sikumwambia. Hicho ndio unachotaka kujua, ndio maana unajifanya hivi. Unajifanya kujinyenyekeza kwangu. Wewe ni mnafiki sana Ana, nikwambie. Ni mnafiki sana, huna utu hata kidogo. Unachowaza wewe ni pesa tu. Yaani utu wote ushauvua. Yaani wewe sio mtu kabisa. Ona sasa hivi unavyojifanya. Utafikiria kweli unamaanisha. Kumbe kuna lengo tu unalolenga kutoka kwangu. Nakwambia hivi, Ana, wewe unacheza na moto. Unacheza na moto Ana. Kwanza nilikuwa najiuliza, nikwambie au nikwambie au nisikwambie. Yaani mtoto ni wa ajabu sana. Nakwambia hivi, kwanza mimi natamani nikuvurugie ili ujue Nikuvurugie kabisa ili uje ujute na ujue unakosea wapi, mjinga wewe. Shangazi, basi shangazi yangu, umetosha shangazi. Kweli, toka nyumbani unaniambia maneno hayo hayo tu shangazi. Shangazi yangu umetosha.
Hodi humu ndani baba. Karibu mkulima wangu, karibu, karibu kiti. Ni macho yangu ama au nimepotea njia?